Hivyo una akili kweli wewe? Jamani nini? Yaani muda wote tumemaliza kunywa chai umeshindwa hata kuondoa vyombo hapa. Unataka kuondolee nani?
Sasa mke wangu si tumekunywa wote hapa.
Kwa hiyo kama umekunywa moja kushindana mimi pia nitoe hivi vyombo au?
Yaani wewe huwezi kutoa hivyo vyombo?
Wewe mikono hauna.
Basi sawa mlemavu wangu nitakutolea.
Mwanamume asidi wewe, sijai kuona. Nikununulie chai, nikupiki, yani kila kitu nikufanyie mimi humu ndani. Wewe umekaa tu hivi. Vyombo pia vinakushinda kutoa. Una kazi umekaa hapa, macho yamekutoka kama mtoto wa sanamu unaangalia TV. Tunasema vote unanunuaga wewe pale. Au umeme unanunuaga wewe hapa? Eh? Unanunuaga wewe? Ndio hii kuishi na mijana mimi shamba huko ndio kazi yake. Ndio hii tatizo lake. Ah, kweli. Unamwangalia nani?
Kila kitu mimi tu humo ndani. Sipendi muda mwingine.
Ah, wewe mbuzi wa kafara. Hizo hapo.
Wewe.
Nini?
Lengo lako ni bani pumzi nife au?
Kufa. Kwani una umuhimu gani hapa duniani?
Sifi na umuhimu nao.
Umuhimu huna. Sababu kila kitu nakufanyia mimi. Kila wewe kazi yako umekaa tu kula, kuangalia TV, kuoga, kula. Una maana gani usife hapa duniani? Una maana gani?
Yaani hapa ndo kabisa naanza kumkumbuka mama. Aliniambia kuwa uyaone na si kukua kuona magorofa. Ndo kukua kuona mambo kama haya sasa. Huku ni kunyanyasana, kutesana. Huu ni unyanyasaji wa jinsia na nitaenda Wizara ya Wanawake nikakushtaki kwamba unaninyanyasa mimi mfanyakazi wako, eti mfanyakazi wako wa ndani. Mume wako unaninyanyasa, nitaenda Wizara ya Wanawake pale Taifa, TFF pale nitaenda mimi TFF kukushtaki. Nitaenda TFF kukushtaki nakwambia.
Na mimi nitaenda kushtaki Wizara ya Kiume.
Ndiyo bwana mipango. Kwema bwana.
Ah, kwema.
Wewe bwana ujagi hapa. Mpaka usikie Chelsea na Liver, Liver na Arsenal, Arsenal na Simba.
Ah, kingamuzi.
Nacho na kipo muda sana hapa.
Eh, ndo maana nafika. Ndo maana nafika.
Hivyo paka shume. Unanitafuta nini au unategemea kitu gani? Tangu asubuhi ulivyoamka hujafanya nyumba nzima hujafanya usafi kwa nje. Hapa sebeni kuchafu, huko vioni ndio usiseme. Hakuna hata choo kimoja cha kisafisha.
Mke wangu unanizalilisha mbele ya rafiki yangu.
Koma tena ushika adabu yako, umesikia eh? Unapoongea na mimi sasa kunijibisha. Mgeni kitu gani?
Kwa hiyo nataka nikafagie, nikadeki, nikasafishe wageni waje, si ndio?
Ndio kazi yako kila siku hiyo.
Wa mipango. Ujue bwana, katika Shangilio Zaburi mstari wa 95 mpaka 8 unasema msifanye miguu mioyo yenu, lakini msikie sauti ya Bwana. Sasa nataka nimuonyeshe mke wangu kama mimi ni Bwana pia.
Bwana kafanya usafi.
Fanya usafi.
Unaazima.
Baba. Ndani. Ndani. Sultani amesema Suleiman Khan. Ndani nimekwambia. Shanzi. Lakini ndugu yangu hapa mawili hapa. Leo nimekaza kidogo.